Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu.
Karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki kizuri. Ni kipindi kile kile ambacho kinakuijia kila siku saa 2 usiku, lesoni juma hili. Na lesoni juma hili tuna somo la pekee ambalo lina kichwa kinachosema Thabiti kama Mlima Sayuni. Thabiti kama Mlima Sayuni ni sawa na mtu akisema Mlima Sayuni usiohamishika au usiotikisika. Hebu tupate ombi kabla ya kuanza kipindi chetu. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetupatia tena fursa ya kufika katika siku ya leo ambapo tunaenda kufungua mjadala wetu wa lesoni. Tunakusihi Mungu ukakae katikati yetu, tufungue na kutuonyesha mambo makubwa ambayo unahitaji tuyajifunze na hatimaye yakatusaidia katika maisha yetu na ukuaji wetu kiroho. Asante Yesu kwa kuwa umekubali maombi yetu na umekubali kukaa katikati yetu, ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amina.
Kwa kweli tuna lesoni ya pekee siku ya leo. Napenda pia kuwakaribisha kama ambavyo tulijadili pamoja jana, na nashukuru mpenzi mtazamaji, nimeendelea kuwa na timu ile ile ambayo nilikuwa nayo siku ya jana ambayo ilinibariki na nina imani na wewe ilikubariki. Somo la leo kama nilivyokwisha litambulisha ni thabiti kama Mlima Sayuni. Thabiti kama Mlima Sayuni. Hili neno thabiti, thabiti, wenzangu mnaweza mkawa mnajua Kiswahili vizuri. Hili neno thabiti lina maana gani?
Neno thabiti tunaweza kusema ni kama kitu ambacho ni imara, kitu ambacho kina msimamo, kitu ambacho hakiyumbi. Ndio ninaona maana ya hili neno thabiti. Yes.
Kwa hiyo tunauangalia Mlima Sayuni kama mlima ambao ni imara, mlima usioweza kuyumbishwa. Ina maana ni mlima ambao tunasema yani ni kitu ambacho unajua, kwa wale wanaomwaga zege anaweza kuambia hii aina ya zege iliyomwagwa hii ni imara kuzidi zege nyingine. Mfano kwa yale madaraja ambayo katika nchi yetu ambayo yamejengwa katika maji, mfano kuna lile la Dar ambalo limejengwa katika bahari, kuna lile la kanda ya ziwa ambalo limejengwa nalo limepita ndani ya maji. Ile zege ambayo ilitumika kutengeneza zile nguzo zile ni thabiti, ni imara. Sasa leo tunaenda kuangalia huu Mlima Sayuni ni imara kuzidi hizo zege ambazo nimeziongelea. Kwa hiyo tusije tukalinganisha na nimejaribu tu kukupa picha uone uimara kulingana na upeo wetu, lakini tunaenda kuangalia kwamba ni imara zaidi ya jinsi tunavyoweza kuelewa. Kwa hiyo leo tutaangazia katika ile Zaburi ya 125, tutaangalia mafungu kadha kadha katika Zaburi hiyo, na tutaenda kuangalia fungu mojawapo ambao ningependa tuweze kujenga hoja yetu ni Zaburi 125 fungu la kwanza. Anasema, wale wanaomtumaini Bwana ni kama Mlima Sayuni ambao hauwezi kutikisika, lakini hudumu milele. Ina maana gani fungu hili? Wale ambao wanamtumaini Bwana ni kama Mlima Sayuni, alafu ambao hauwezi kutikisika. Fungu hili lina maana gani, wapenzi watazamaji, wapenzi wana darasa?
Ninapotafakari hilo fungu, ninajaribu kuchukua picha mtunga Zaburi anapolinganisha kwamba wanaomtumainia Bwana lakini ni kama Mlima Sayuni. Tukumbuke mji wa Yerusalemu ulikuwa umejengwa juu ya Mlima Sayuni. So anapoangalia ule mji ulivyostawi pale juu ya mlima, anavuta picha na anaangalia kwamba miji mingine huenda imejengwa chini kwenye mabonde, na inapotokea dhoruba ndogo ndogo, ile miji mara nyingi huenda zile dhoruba zinaweza zikaikumba. Lakini anapoangalia mji wa Yerusalemu ulivyostawi na ulivyo imara juu ya Mlima Sayuni, ndipo anapochukulia sasa wale ambao wanamtumaini Bwana watasimama thabiti kama Mlima Sayuni ulivyosimama, kama mji wa Yerusalemu ulivyosimama juu ya mlima nini? Juu Mlima Sayuni. Picha ambayo tunaweza tukaichukua pia hapo ni kwamba tunapozungumzia kwamba amesimama thabiti, lazima kuna vitu ambavyo vimempima vikahakikisha kwamba huyu mtu kweli amesimama imara. So tunamwangalia huyu mtu amemtumainia Mungu. Yapo mambo mengi ambayo yanamkumba, lakini Imani yake kwa Mungu na tegemeo lake kwa Mungu. Tukiangalia somo la jana tulikuwa tunazungumzia amani na usalama. So tunakuja kuangalia huyu mtu pamoja na kwamba huenda anapitia magumu, changamoto, lakini tunamwona amesimama imara akimtumaini nani? Akimtumaini Mungu.
Na ukiangalia katika Ukristo utagundua anapoongelea fungu hili, wale wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni. Na mtu huyu ambaye hatatikisika, ambaye anamtegemea Bwana kwamba hatayumbishwa, ndio yule mshiriki ambaye leo hii akiambiwa jambo haliwezi kumkwaza akasema nawaachia kanisa lao. Ina maana ukisema unamwachia mtu kanisa, ina maana bado hauna tegemeo kwa Bwana. Ina maana somo la wiki hii linajitahidi sana kutuonyesha jinsi gani ambavyo ukifungamana tu na Bwana hautaweza kuyumbishwa. Hata kama ni chakula ndio kimekuwa tatizo, hata kama ni magonjwa ndio kimekuwa tatizo, ina maana magonjwa au kukosa chakula au jambo lolote la kuumiza au maneno ya washiriki wenzako hayawezi yakakutoa mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo tunaweza kumuona mtumishi wa Mungu katika hii Zaburi jinsi gani ambavyo anajenga hoja yake. Sasa napenda kukaribisha ndugu mtazamaji. Unajua somo la leo ni somo ambalo linaonyesha ukomavu wa Kikristo. Yaani Mkristo aliokomaa. Unajua kuna siku moja nimewahi kusikia ubili la mchungaji mmoja anasema kuna utoto kiroho. Mtoto kiroho ni yule ambaye yani hajajifungamanisha na Bwana, yani hajakomaa kiasi kwamba jaribu lolote likitoka yeye linamtikisa. Lakini somo la leo linajaribu kutuonyesha ukomavu wa kiroho, jinsi ambavyo ukifungamana na Bwana kutikiswa na kuyumbishwa inakuwa kwako sio tena kitu cha kuweza kukutoa mikononi mwa Bwana. Labda nini kingine ambacho tumekipata kabla sijaangalia vitu vichache ambavyo ninaweza kuviangalia mwandishi ameviainisha hapa kwa ufupi.
Kitu ambacho ninajifunza kwanza kinajengwa katika fungu lenyewe. Fungu linatupatia picha, ukiangalia anasema hawatatikisika. Yaani neno tu limekaa kwenye negative sense kwamba kauli ni kutikisika, lakini hawa wenyewe hawatafanya nini? Hawatatikisika. Kwa hiyo inatupatia tu picha kwamba kumbe kuna watu ambao huwa wanafanya nini?
Wanatikisika.
Wanatikisika. Ni wakina nani? Ni sasa ni kinyume cha wale ambao wametajwa, sio mtumaini Mungu. Sasa kama wanamtumaini Mungu anafananishwa na mlima imara ambao ni thabiti huu Sayuni, ambao hauwezi kutikisika. Kumbe ambao hawamtumaini Mungu nao wana namna zao, tunaweza tukasema ni milima au ni mahali palipoinuka au vyovyote. Kwa kimsingi kila mwanadamu ana mahali ambapo ameweka tumaini lake. Kinachotofautiana tu ni kwamba huyu anayemtumainia Bwana, mahali ambapo ameweka tumaini anapata uthabiti, yeye hatikisiki. Sasa vitu gani vinaweza vikatikisa? Umetaja vitu baadhi hapo, tunaweza tukapata shida, magonjwa, tunaweza tukapata misiba na vitu vingine nyingi, adha nyingi za dunia hii ambazo zinaweza zikatokea. Hizo zote zinaweza zikasababisha mtu akatikisika. Lakini sasa tunapata faraja kwamba kumbe tukimtumainia Mungu hatutatikisika, tutafanana na mlima Sayuni, mlima ambao ukiangalia yani vitu vilivyojengwa na wanadamu vinaweza vikaanguka, lakini mlima uko pale daima, utadumu kuwa pale na hautatikisika. Kwa hiyo tunatutia nguvu kwamba tunapozidi kumtumaini Mungu, basi tunakuwa tuna uhakika kwamba tutakapopitia adha tutadumu kuwa imara katika Mungu.
Asante sana, asante. Unajua ndugu mtazamaji, najaribu kufikiria, hebu naye piga picha muunganiko wako na Mungu ukoje? Je, mimi ninatikiswa? Na kama ninatikiswa na mambo yanayonitikisa ya kawaida ambayo yametajwa hapo, je, sasa fungu hili katika Zaburi linatoa wito. Huu ni wito ambao linatoa wito likisisitiza sasa, ili nisitikisike lazima niwe na mtumaini Bwana. Na ndio maana utaangalia kuna baadhi ya mafungu katika Biblia yameongea hata yanalaani wale ambao wanategemea watu wengine. Ni kwa sababu ukimtegemea mtu mwingine kutikiswa ni lazima. Mfano namtegemea mganga, afu kesho kutwa nikasikia mganga amefariki. Unajua mganga akiwa amefariki, sasa kwanza unaanza kupiga picha, sasa dawa nyingine nitaipata wapi? Mafanikio yangu itakuwaje? Lakini unapomtegemea Bwana, unaona ina maana unakuwa ni umefunga mkataba wa milele. Kwa hiyo ni somo la pekee sana. Ndugu Brian, una kitu chochote ambacho unaweza kuongea katika siku hii ya Alhamisi, thabiti kama Mlima Sayuni?
Kitu ambacho yeye naweza nikakiongezea, ukiangalia ile sababu somo la siku hii ya leo imejikita sana kwenye kitabu cha Zaburi 125.
Ukiangalia ile fungu la 3 inasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. Inajaribu tu kutupa picha kwamba hao wenye haki tunaowazungumza, unajua mara nyingi tunapozungumzia kwamba Biblia inaposema wenye haki au kuna wakati sema inazungumzia wateule, tunafikiria ni kwamba ni watu fulani ambao Mungu alishawachagua na hao hata wafanyeje huenda hata hukumiwa, wao watapata tu nafasi ya kwenda kuirithi ile nchi nzuri. Lakini tunapoangalia somo la wiki hii inatupa picha ya tofauti kujaribu kuelewa kwamba hao ambao wanaitwa wenye haki kuna wakati pia nao wanapitia changamoto. Ndipo ambapo tunakuja kuangalia kwamba wao bado wanamtumainia nani? Wanamtumainia Mungu pamoja na kwamba wanakutana na changamoto. Na hao ambao tunaangalia sasa wanamtumainia Bwana ndio tunakuja kwamba hawatatikisika japo changamoto zipo. Wanabaki kumtumainia Bwana na Bwana anakuwa kimbilio lao ili wasije nao wakaanguka nini? Dhambini, kwa sababu wanamtumainia yeye.
Ya, na ndio utakumbuka kwamba ukiwa unamtumainia Bwana ndio pale unashangaa mgonjwa yuko katika maumivu makubwa, lakini anakupa matumaini wewe ambao umeenda kumuuguza. Sasa hiyo inaonyesha kwamba imani yake huyu mgonjwa kwa sababu ya muunganiko wake na Kristo anajua kuna maisha baada ya maisha haya. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ambacho kuna vitu vichache ambavyo mwandishi ameviongea hapa. Katika ile Zaburi ya kwanza ile 125 wa kwanza anasema, amejaribu kuonyesha kwamba wale wanaomtumaini Mungu ni watu ambao hawahamishiki, watakuwa na msimamo, watasimama katika kweli ya Bwana licha ya matatizo. Lakini katika Zaburi ya 125:2 anasema Mungu huwafanyia watu wake wema kila wakati, kwa sababu huyu mtu amejifungamanisha na yeye. Lakini akaendelea katika fungu la 3, anakuambia uovu ambao unauona huu unatawala mambo maovu, huyu mtu anamtumaini Bwana, anaamini kwamba ipo siku kutakuwa kuna ukomo wa uovu. Kwa hiyo anakuwa na matumaini. Lakini fungu la 4 anasema Mungu huwafanyia watu wake wema kila wakati, kama tulivyoangalia kule juu. Amerudia katika ile Zaburi 125 fungu la 2 ameongea kitu kile kile, lakini 125:5 akasema tukiacha kuamini tutaangamizwa. Kwa hiyo ikatoa na onyo na angalizo kwamba huyu mtu akiacha tu kumtumaini Bwana, uangamivu wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo somo limetutaka sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunajifungamanisha na yeye. Na unajua unapojifungamanisha na mtu ina maana mfano tuchukulie wanandoa, mwanandoa anapojifungamanisha na mwanandoa mwenzake, ina maana hawa hawapaswi kuweza kuonesha huyu ni huyu na huyu ni huyu, wanapaswa kuwa kitu kimoja. Ndivyo na sisi, ina maana tukijifungamanisha na Kristo, ina maana watu wanamuona Kristo kupitia kwetu. Yaani ndio maana hapo utasikia hata mtu anaanza kusifu kama alivyoambiwa Petro, hata kutembea kwake, hata kufanya hivi kunaendana na Kristo. Labda kuna neno lolote ambalo mnahitaji kumaliza au kuwashauri wapenzi watazamaji tunapoenda kumaliza kipindi chetu.
Ya, labda kitu ambacho ningependa nimwache nacho mpenzi msikilizaji na mtazamaji ni ukiangalia katika historia ya watumishi wa Mungu wengi waliotangulia, hususani katika wengi ambao wameandika hizi Zaburi wakina Daudi, utagundua kwamba sio watu ambao walikuwa hawapitii changamoto, ni watu ambao walikuwa wanapitia changamoto nyingi sana. Ukiangalia mfano Daudi anapitia changamoto za Sauli ambaye alikuwa ni anamuinda kila siku, lakini ndio katika hawa hawa ndio ambao wanatupatia matumaini kwamba tunapomtumainia Mungu hatutafanya nini?
Anamuinda kila siku.
Hatutayumbishwa. Yatakuja magumu mengi, yatapita hapo katikati, atataka kutuangusha, lakini hatutatikisika kama tukimtumaini Mungu.
Asante.
Labda cha kuongezea hapo ni kwamba maana ya kumtumainia Mungu sio kwamba unafahamu vyote au unaelewa vyote. Unajua kati ya kitu ambacho dunia leo inateseka sana ni kujaribu kumuelewa Mungu kwa namna ya kinadharia kibinadamu zaidi. Ukweli ni kwamba ubongo wa mwanadamu wenyewe hujaumbwa kwa namna ya kumuelewa Mungu, kwa sababu Mungu huwezi kumuelezea kwa nadharia hizi. Kitu ambacho tunaweza tukakiangalia kwa somo hili ni kwamba kumtumainia Mungu haina maana ya kuelewa kila hali au kuwa na majibu ya kila swali. Kumtumainia Mungu ni kuwa tuna imani na Mungu kwamba yeye anaweza na yeye anaweza akatenda.
Asante. Kumekuwa na nyimbo kadha kadha, vingine vibwagizo, tukisikia watu wanaimba na nadhani hata na wewe mtazamaji umekuwa ukiimba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hawatatikisika. Lakini je, unajua maana ya wimbo huo?
Wengi sana wanaweza kuwa wanaimba kama fashion kwa sababu ni mamoja ya mapambio ambayo yanapigwa sana katika makanisa. Lakini ukimuuliza anajua maana ya wimbo huo? Na kusii kama hata nawe mmoja ambao unajifunza au unapenda kuimba wimbo huo, kaa chini utafakari wimbo huo, kisha jiulize, umesimama katika Bwana? Je, nini ambacho kimewahi kukuyumbisha? Na ukishagundua kama kuna kitu ambacho kimewahi kukuyumbisha, sasa geuza kama ambavyo fungu limetutaka. Fungu limeongea upande wa mwingine wa kukanusha ile kwamba huyu kuna ambaye anayumbishwa, lakini likaongea kinyume chake kwamba hatayumbishwa. Sasa nawe nakualika, jitahidi sana kujiungamanisha na huyo Kristo ili uweze kusimama imara. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, tumebarikiwa pamoja na ni masomo ya pekee sana. Unaweza ukachukulia katika hali ya kawaida kwamba ya wepesi wepesi, lakini ni masomo mazito na magumu. Na haya masomo ukitaka kujua ugumu wake uko wapi, ni pale unapoingia katika matatizo, ndipo utajua kwamba haya masomo kwamba ni magumu, sio rahisi rahisi kama ambavyo tunayachukulia. Mungu akubariki sana. Endelea kuwasiliana nasi, usiache kututumia ujumbe, usiache kutafuta marafiki wa kujifunza nao kama ambavyo tumeendelea kusisitizwa. Andaa kikundi ambacho unajifunza nacho kila siku lesoni nyumbani kwako, na tunaendelea kusisitiza kama unavyoelewa, tumebakiza siku chache tu tuweze kumaliza lesoni yetu. Kwa hiyo kama tumebakiza siku chache, tuna haja kila mmoja kuhakikisha tunanunua lesoni. Nunua lesoni yako, nunulia watoto wako lesoni. Kila mmoja katika familia yako jitahidi aweze kuwa na lesoni ambayo tutakuja kuizindua hivi karibuni katika ile Sabato ya 13. Mungu akubariki sana. Tuweze kuomba. Ndugu Brian, karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Lihimidiwe jina lako Mungu Mwenyezi, asante kwa wasaa huu na asante kwa somo hili. Mungu Mwenyezi, tusaidie kusimama imara pale ambapo changamoto zinatukumba. Tusaidie kutegemea wewe na kuweka tumaini letu kwako, sisi pamoja na ndugu watazamaji. Tunapohitimisha kipindi hichi, tuandae tena kwa kipindi cha kesho. Tukutane kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba machache kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.